Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Naam, mtazamaji wa Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, nadhani kama kawaida leo tumeweza kuhudhuria katika sehemu husika ambapo kutakuwepo na uchaguzi wa kumteua atakayekuwa mufti atakayeongoza Burundi katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo leo ndo tunavyoanza hivi, kama jinsi mnavyoshuhudia hapa, kuna watu tofauti ambao wamekuja kama Waislamu kwa ajili ya kufanya jambo hili liweze kwenda salama. Kwa hiyo kabla tujazungumza mengi, ningekuomba uweze kusubscribe katika channel yetu, pia like na comment yako, kisha tuendelee kupata matukio kama kawaida. Karibuni sana.
Ambao mpaka huyu muda watu wanajiuliza kwa nini bado hatujaanza, tunasubiri nini?
Wanasajili watu waingie kihadhari, sawa na hesabu ya mkutano mkuu, wanakwenda wanawasajili ili watu ambao hawaruhusiwi wasiingie, na nadhani hakuna ambaye haruhusiwi, labda usilipatee. Wanaochunguzwa wameweka viti vyao na wanaoruhusu kuchagua wapo, na majina yataitwa, na korona ikienea tu hivi muda harakati zinaanzishwa.
Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, kama mnavyoshuhudia hapa tuko na shekhe wetu ambaye ni Sheikh Nasor. Kama mnavyomshuhudia na yeye ameweza kuhudhuria katika sehemu hii ya matukio ya kuweza kumteua ambaye atakayekuwa mufti wa Waislamu. Kwa hiyo tunamkaribisha shekhe wetu kwa kumtolea salamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shekhe wetu?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona na leo umehudhuria katika kikao hichi.
Tumehudhuria ili kumchagua atakayetuongoza inshallah.
Unaweza ukatuambia kitengo chako katika sehemu hii labda kufika siku ya leo?
Mimi kitengo changu ni kama anayesimamia kutizama uchaguzi utakavyokwenda kutokana na mambo tunayoongoza haki za binadamu, droit de l'homme islamique, ndio tunasimama tuone itakavyokwenda inshallah.
Na nadhani matarajio yetu tunategemea kwamba mambo yatakwenda salama sawa na jinsi unavyoona kimtazamo.
Kawaida tunavyoona maandalizi ni mazuri na viongozi wako sawa na kila amepanga kujichagulisha wameshahudhuria. Tunasubiri tu tuchague, mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake Mungu.
Nadhani watu wamekaa na kusubiria mpaka saa hizi, naona bado uchaguzi bado hujafanyika, sijui labda kutakuwa kuna lolote ambalo linazuia mpaka saa hizi bado.
Kuna mambo madogo wasimamizi wa uchaguzi wangere wanaweka kwenye usawa, ila muda si mrefu, kama dakika 15 tunaanza inshallah, mambo yatakuwa mazuri. Haya.
Naam, huyu ni Sheikh wetu Sheikh Nasor, tumemaliza kumsikiliza. Tuweze kuwatazama na wengine ili tuweze kupata maoni yao tofauti katika siku hii ya leo. Naam. Kama tulivyotoka awali huko kwa Sheikh wetu Sheikh Nasor, na imani kwamba hapa tena tukitazama upande wa kina mama tuna watu tofauti hapa. Tukitazama upande wangu hapa ambapo nimesimama niko na mama zetu ambao ni mapasa, ambao tuna ukhti au Hajati Aisha na Hajati Kito, nao pia wameweza kuhudhuria katika kikao hichi. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na imani kwamba nyie ni mapasa, labda ungeweza kujitambulisha watambue kwamba wewe ni nani tofauti na mwenzako.
Na mimi ni Ustadhati Aisha Juma. Ndiyo.
Huyu ni Ustadhat Aisha Juma, na pia tuko na ndugu yake ambaye naye kwa jina anaweza akajitambulisha.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ustadhat Kito, kiongozi wa shirika Istikama.
Kwa kweli naweza nikasema kwamba tunawapongeza kwa kuweza kuhudhuria sehemu hii, na tunapenda kujua nini hasa katika malengo ya kufika hapa, ima kitengo gani ambacho mmekiweza kukisimamia siku ya leo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji ndani ya ukumbi huu, katika muda tuko kwenye NSP. Nimejitambulisha mimi ni Ustadha Aisha Juma, lakini vice president wa shirika Istikama, shirika ambalo linalea mayatima, shirika ambalo linawasaidia wajane, shirika ambalo linawasaidia watu wengi kama wapita njia. Siku ya leo mimi kuwa hapa kama mimi visi wa shirika Istikama na pia Ustadha Aisha Juma na pia mwanadawa, yani mtu wa muhadhiri katika ulimwengu wa kidini. Nimefika hapa kama mwanadini pia na kama Muislamu na mwananchi wa Burundi ambaye ni Mrundi, naipenda nchi yangu ya asali na maziwa, kwa sababu yale ambayo yanafanyika katika nchi ya Burundi, kumchagua na kumteua mufti ambaye atakuja kuongoza Uislamu pia na Warundi kwa ujumla katika nchi ya Burundi, na atakaye wawakilisha Warundi katika nchi yoyote ile akijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja la mimi kuleta hapa, nimekuja mimi kama Muislamu ambaye nije kumuunga mkono yoyote ambaye atakayechaguliwa, kwa sababu atakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amependa. Alafu pili, mimi kama Mrundi najisikia fieri katika nchi yangu kuona kama vyombo vya kimataifa vyote vinaniona mimi kama Mrundi nimekuja kukubaliana na matokeo ambayo yatatokea ndani ya nchi yangu inshallah.
Ustadha Kito, kiongozi wa shirika Istikama, nawe pia unaweza ukajieleza katika hili ni kwamba sawa na hali ambayo tunaiona, naona kwamba mpaka sasa bado hatujafikia katika uchaguzi. Sijui kama labda kutakuwa kuna tatizo lolote ima vipi, kwa sababu kutokana na muda ambao waliopangilia.
Naam. Mashallah, nashukuru sana Sakata TV ambayo imeweza kuja kunihoji. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona ameniwezesha kunifikisha kwenye uwanja huu wa uchaguzi. Wengi walitaraji labda wameumwa, labda wamesafiri, labda wamepata zingine shughuli. Mimi nasema tu kwa muda ambao tuko hapa tusubirie matokeo na turidhie yale makadara ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametupangia. Wito wangu kwa yule ambaye atakayekuwa amechaguliwa, narudi kusema duniani, amweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, amtazame tu Allah. Ikiwa atamtazama Allah, kwenye Qur'ani kuna sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kwenye Qur'ani kuna sheria za nchi yetu, atazikuta ziko hemo. Huyo ndio ushauri wangu ambao nautoa.
Na imani kwamba tumeweza kuwasikiliza mama zetu, wamezitoa nasaha nzuri kunako wale ambao watakaoweza kuwa wamepata bahati ya kuweza kupita katika uchaguzi huyu. Kwa hiyo na imani kwamba sawa na maandalizi tunavyoyaona yanaendelea kwenda salama. Hebu tuweze kuwatazama wengine ili tuweze kupata maoni yao. Wapenzi watazamaji, kama tulivyoshuhudia ndani, mtazamaji wa Sakata TV, kama tulivyoshuhudia ndani huko hali ya hewa inavyokwenda ni kwamba utaratibu unakwenda salama, lakini tumeona acha tutembee na nje ili tuone ambao bado wapo nje ili tuweze kupata maoni yao. Na kama kawaida tunavyotazama katika upande wangu hapa wa kulia niko na shekhe wangu Imam Kanjali. Kwa hiyo fala tafadhali mashkur, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na vipi hali shekhe wangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah.
Naona na wewe leo umeweza kuhudhuria katika kikao hichi cha kumteua mufti.
Ndiyo, baada ya jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi COMIBU kunitumia kadi nishiriki uchaguzi huyu, nikawa sina budi kwa kuwa ndio kilio cha Waislamu siku nyingi, karibu zaidi ya mwaka na kitu. Kwa hiyo nikaona bora tuje ili tuhakikishe kwamba tumempata mufti ambaye ni kiongozi wa Waislamu nchini.
Unaweza ukamnasihi nini mufti ambaye atakayeweza kuteulia siku ya leo?
Kwa kweli ushauri ambao naweza nikampa ule ambaye atabahatikiwa kupewa mamlaka ya kutawala Uislamu nchini Burundi ni ule ule ushauri ambao Allah ametuhusia, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Allah anasema tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, bi maana Mayahudi na Manaswara. Ule ule usia tunakuhusia na nyinyi umati Muhammad katika mambo yenu yote, mumche na muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa kiongozi atakayefaulu kuwa kiongozi akitaka kufanikisha katika shughuli zake, ajitahidi kumweka Allah mbele katika shughuli za kila siku. Hapo Uislamu utapata afueni na tutapiga tambo katika jamii yetu ya Kiislamu
Nadhani tumepata nasaha ndogo kutoka kwa shekhe wetu, lakini ni kubwa sana kiundani ukiitazama. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa nasaha yako na nadhani tunatarajia mazuri siku ya leo.
insha Allah taala. Mwenyezi Mungu azidishe baraka na nadhani kheri iko njiani na kuja insha Allah.
No. Kwa kweli tumempata shekhe wetu Sheikh Kanjali.
Asante.
Kwa hiyo tuweze kuwatafuta wengine tupate maoni yao tofauti.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.